Wewe ila Yesu, nakupenda Yesu, niko hapa Yesu wangu, Baba Yesu wangu, niite nani kwa maombi haya? Yesu, Yesu wangu, wachawi wengi wamenishinda Baba. Yesu, Yesu, wenye nguvu wa kuomba Baba. Yesu, Yesu, nishike mkono wako Baba. Baba yangu, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Wewe Yesu, wewe pesa zangu hazifanyi kazi. Wewe, wewe, wewe wangu, sadaka yangu hainifungui Baba. Yesu, wewe, Yesu, fungua moyo wangu Baba. Yesu, kuna mtu anaumwa tumbo. Baba yangu, baba yangu, na mifupa za mwili wake. Nakupenda Yesu wangu. Inua mikono yako tu juu. Mzee wangu aliniacha, nimebaki na watoto ninalia. Wewe niende wapi Yesu wangu? Wangu, mimba ulionipa imetoka tena. Inua mikono yako tu juu. Inua tu mikono yako tu juu. Ukiwa unanuka makwapa usiinue mikono yako juu. Ukiwa yuko sawa unaoga, inua mikono yako juu kwa neema ya Yesu. Katika sauti yako Bwana Yesu, Bwana Yesu, nena na roho yako, nena na sauti yako. Sema tu, Bwana Yesu, niko chini ya miguu yako, ninakuita mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu uishie, Bwana Yesu, nakuhitaji masaa haya. Wewe ni baba yangu mwenye upendo na uzima, Baba wa Israeli, uliongoza watoto wako walikuwa wanateseka. Baba wa Israeli, jinsi uliwakomboa, nami pia natamani unikomboe. Bwana Yesu Kristo uliye hai, kwa mamlaka ya shetani waliopandika juu ya maisha yangu, kuna roho za giza na madhabahu ya giza, Bwana Yesu, imeniandama maisha yangu. Bwana Yesu, imekuwa maisha ya machozi, imekuwa maisha ya kutangatanga, imekuwa maisha ya kuzunguka. Kristo uliye hai, maisha ninayokaa vile ninaona kuna mahali niko na shida, madhabahu iliyonishika hadi sasa. Bwana Yesu, mwili wako uliumia kwa ajili ya maisha yangu. Sasa hivi ninakuita we mfalme, uingilie kati, unitetee mahali nimeumia na nguvu za kiuchawi, na nguvu za wakanga, na nguvu za marafiki, na nguvu za maadui, na nguvu za familia, na nguvu za mafamilia. Bwana Yesu, njoo masaa haya ukanisikie, ukanitetee kila madhabahu, kila roho iliyonikamata ndani mwangu. Bwana Yesu, nimekosa amani ndani ya nyumba yangu, bali ninakaa hakuna amani. Bwana Yesu, msaada wako ninauomba katika masaa haya. Bwana Yesu, ni nini nilitenda chini ya ardhi, chini ya dunia hii, chini ya mchanga hii, bali nilikanyaka. Baba wa mbinguni, huenda nilikanyaka uzao wa wachawi, uzao wa wakanga. Katika masaa haya ninakataa kila madhabahu, ninakataa kila roho, ninakataa kila neema ya wakanga, ya majini, Illuminati, Devil worshiper, Freemason, katika jina la Yesu, hiyo madhabahu iliyokaa juu yangu ninaanza kupinga kila roho waliotuma ndani mwako, roho ya talaka, roho ya kataliwa, nikifanya kazi ninakataliwa, nikifanya kazi sina mwelekeo. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hiyo madhabahu Baba, hiyo madhabahu ikiwa tarehe 2 ninavunja kila maagano walioniwekea, kila maagano walionichimbia. Baba wa mbinguni, panua moyo wangu, panua sauti yako, aliyenifunga aniachilie katika masaa haya. Kila vifungo ninakusanya, kila madhabahu ninakusanya, hiyo roho nakusanya, hiyo roho nakusanya, kila neema yao ya madhabahu. Roho wa mbinguni, shuka ndani mwangu, shuka ndani mwangu, shuka ndani mwangu. Ninaomba bali nimekosa msamaha wako. Ni nani aliingia ndani ya maisha yangu ananitesa? Baba wa mbinguni, imeandikwa, imeandikwa, kwa mapigo yako nilikombolewa, kwa mapigo yako nilipata uzima, kwa mapigo yako ninaona neema. Bwana Yesu, njoo sasa na radi ya damu Yesu, na radi ya damu Yesu, kila madhabahu ianze kuyeyuka, kila roho ianze kuyeyuka, madhabahu ya wachawi ianze kuchomeka, Ianze kuchomeka katika jina la Yesu. Hizo roho zikamatwe. Mchawi aliyekuwinda akakamata maisha yako, ninaweka chini ya jua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Radi ya baba yangu ikutane na hiyo madhabahu, radi ya damu ya Yesu ipige kila nguvu, ipige kila ushirikina katika jina la Yesu. Ule mwiba walikuwekea, ule mwiba walikuwekea, kila wakati ni mateso, kila wakati ni machozi. Unafanya biashara, hakuna maana kwa biashara, hakuna faida kwa biashara. Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, ingilia kati Bwana Yesu. Hiyo madhabahu iliyowakamata, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu. Yes, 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 yes. Hiyo roho ikamatwe katika masaa haya, hiyo madhabahu ikamatwe masaa haya. Katika ndoa walikukataa, unaenda wanakukataa, unajiuliza ni nani alikufunga, unajiuliza ni nani alikuteka, unajiuliza ni nini mbaya. Hiyo roho aliyotuma ndani mwako siku ya leo inakatika, siku ya leo inakatika katika jina la Yesu. Siku ya leo inakatika. Hiyo madhabahu walikujengea siku ya leo inakatika. Roho ya kiuchawi, mashangazi na uchawi walioteka na maisha yako, walioteka anga yako, mababu ndani ya familia, walioteka nyota yako, nyota ya kuendelea, nyota ya kiutuma, huyo mchawi aliyekukamata katika jina la Yesu, radi ya Yesu Kristo, radi ya Yesu Kristo, radi ya Yesu Kristo, radi ya baba yangu, radi ya baba yangu. Walifunga maisha ya watoto, walifunga uzao wako, hakuna kufanikiwa, watoto wateseke, wakuoleka na kuondoka, kuoleka na kutoweka. Hiyo madhabahu walikuzingira nayo katika jina la Bwana Yesu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, hiyo roho waliotuma ndani mwa watoto hawa, radi ipenya ndani mwao, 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 radi ipenya ndani mwao. Kila hatari waliowekewa, kila madhabahu waliowekewa, radi ya baba yangu Yesu, radi ya mwana wa Mungu aliye hai, ipenya katika hizo nafsi, penya ndani ya hizo nafsi, penya ndani ya hizo nafsi. Madhabahu hayo, madhabahu hiyo, madhabahu hiyo, madhabahu hiyo, madhabahu hiyo, madhabahu hiyo, madhabahu hiyo, madhabahu aliyoshika maisha yako, hata ndani ya ndoa yako, walituma roho ya kukejeli, walituma roho ya kuhangaisha. Ni nani alituma hiyo roho? Ukiangalia mama mzazi, hiyo maisha aliyapitia. Ukiangalia baba mzazi, hiyo maisha aliyapitia. Hata wewe leo hii hiyo maisha unayapitia. Ni roho gani walituma kwako? Ni roho gani walituma kwako? Elishadai, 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 penya ndani mwao Baba, penya ndani mwao Bwana Yesu, penya ndani mwao Bwana Yesu, penya ndani mwa Bwana Yesu. Ingieni laini ya topa, ingieni laini ya topa, ingieni laini ya topa, ingieni laini ya topa. Kataa kila mpango wa kando, sio kupenda kwako. Hiyo roho ambayo inakutafuta, hiyo roho ambayo inakukamata, ingia laini ya topa. Kuna nguvu katika topa, kuna nguvu katika topa, kuna nguvu katika topa, kuna nguvu katika topa. Hata kama wamekuzuia, kuna nguvu katika topa, kuna nguvu katika topa. Kila damu ya ukoo, kila damu ya ukoo, kila madhabahu ya ukoo, kila madhabahu ya ukoo inaingia na chemichemi ya Yesu, inaingia na chemichemi ya Baba, inaingia na chemichemi ya Adonai, inaingia na chemichemi ya Masihi, inaingia na chemichemi ya Radare, katika jina la Yesu. Katika ndani ya familia kuna vicheko zimeingia, Kwa ajili ya mateso, kuna vicheko zimeingia, hakuna kuinuliwa. Waliwaroka maisha yenu, waliwateka nyara kwa maisha yenu. Hizo chemichemi za wachawi, hizo chemichemi za wachawi, radi ya Bwana Yesu Kristo ipenye juu yao, ipenye juu yao, ipenye juu yao, ipenye juu yao. Mwambie Bwana Yesu, Baba, yote niliyokukosea, ninaomba msamaha wa kiroho, ninaomba msamaha wa kiroho, ninaomba msamaha wa kiroho, ninaomba msamaha wa kiroho. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Baba nisamehe, kuna mahali nimekanyaka. Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu nisamehe. Uachilie wale watoto, uachilie watoto wako Baba wa mbinguni, wasamehe kila ambacho wametenda chini ya jua, kila ambacho wamenena kwa vinywa. Maandiko inaniambia kwamba lolote utamwambia Jehova, Bwana Yesu atasikia. Katika Yeremia 3 verse 3 inasema niite nitaitika. Mwambie Baba ninakuita katika masaa uitike. Hiyo madhabahu ikamatwe, hiyo madhabahu ikamatwe, hizo roho zikamatwe, hiyo madhabahu ikamatwe, hiyo madhabahu ikamatwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ianze kukamatwa masaa haya, hiyo madhabahu ianze kukamatwa masaa haya. Kuna wengine ndani ya kazi, kuna visirani zimeinuka, huenda ukaenda kufutwa kazi. Mwambie Baba, nisiwe mimi. Ndiyo ninaona kuna visirani. Baba, nisiwe mimi. Bwana Yesu, nisiwe mimi. Bwana Yesu, nisiwe mimi. Bwana Yesu, nisiwe mimi. Hiyo roho ya ukatawa, hiyo roho ikamatwe, hiyo roho ikamatwe. Katika kazini kuna vitendo vya kisiri, kuna vitendo vya visirani. Wanapanga ufutwe kazi, wanapanga usiendelee, wanapanga usirudi kazi. Hiyo madhabahu juu ya anga ya Yesu Kristo aliye hai, radi ya Baba yangu isiipenye ndani mwao, radi ya Yesu ipenye ndani mwao. Wachawi hawana uwezo wala mamlaka, hawana uwezo wala mamlaka. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu ambaye amejifunza uchawi wa ulimwengu huu, na Kristo anasema utakaponiita nitaingia ndani ya maisha yenu, ninayeyusha hizo ngome za wachawi, nayeyusha hiyo mamlaka ya wachawi, nayeyusha hizo ngome za wachawi, nayeyusha hiyo mamlaka ya wachawi katika jina la Bwana Yesu. Nimeingia kwa fujo, nayeyusha hizo alama za wachawi, nayeyusha hizo alama za wachawi, kila upingamizi wa wachawi, kila upingamizi wa waganga ndani ya maisha yako leo hii, nayeyusha hiyo madhabahu, nayeyusha hiyo madhabahu katika jina la Bwana Yesu, nayeyusha hiyo madhabahu katika jina la Yesu, naachilia radi ya Yesu, naachilia radi ya Baba, naachilia radi ya Baba, kila mahali natuma radi, kila mahali natuma radi, radi ya damu ya Yesu, radi ya damu ya Yesu, penya kila kona, radi ya damu ya Yesu, penya kila kona, radi, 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 radi ya Masia, radi ya Masia, radi ya Masia, radi ya Masia. Wengine walijenga manyumba, wamekosa kuingia. Hizo uchawi waliwawekea kwa hiyo boma, inasambaratisha, nasambaratisha, nasambaratisha, nasambaratisha. Radi penye choya, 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 radi ya damu ya Yesu, radi ya damu ya Yesu, ipenye na ipenye na ipenye, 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 ipenye na ipenye ipenye. Wacha kukata tamaa, wacha kukata tamaa. Yesu yupo, wacha kukata tamaa. Mwana wa Mungu yupo, Mwana wa Mungu yupo, Mwana wa Mungu yupo, anakuona, anakuona, anakuona. Huyo madhabahu waliokurushia usimjue Mungu. Hiyo madhabahu natuma radi ya damu ya Yesu mbele ya madhabahu, mbele ya madhabahu, mbele ya madhabahu, mbele ya madhabahu, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho. Imeandikwa Luka 1:37, hakuna lisilowezekana. Ndio maana ninawaambia, ninaingia kwenye maisha ndani mwenu. Baba amenituma kupigana na madhabahu, kupigana na hizo roho. Rade, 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 radi ya damu ya Yesu, radi ya mkombozi, radi ya damu ya Yesu. Kataa, kataa ya madhabahu ikatae sasa, Aliyeshika kipawa chako, aliyeshika kipawa chako, aliyeshika mafanikio yako, aliyeshika mume wako, aliyeshika mke wako, aliyeshika watoto wako, haya ndio masaa. Aliyeshika elimu yako, haya ndio masaa. Radi ya Baba yangu Yesu, radi ya Baba yangu Yesu Kristo, ipenye, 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 katika jina la Yesu. Ita Yesu. Hizo nguvu za majini, nguvu za Illuminati, na achilia radi ya damu ya Yesu juu yao, na achilia radi ya damu ya Yesu juu yao, na achilia radi ipike kila madhabahu, pika hiyo madhabahu. Las, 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 in the name of Jesus. Watu wakiwa huko nyuma mnaweza waleta mbele. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, Kristo aligusa pindo lake na alipata uzima. Aliteseka kwa ajili ya wachawi na wakanga, lakini alipogusa pindo la Jehova Mtakatifu alipata uzima wa Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, mkono huu popote nitaenda nikuse, ishara yako na ishike na ifunge hiyo chapter ambayo watoto wako wanaona katika kisiri. Bwana Yesu Kristo aliye hai, naamini unaenda kutenda ishara kubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Kila madhabahu na kila nguvu zinaenda kuanguka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Inua mikono yako juu, ufunge macho yako kwa jina la Yesu. Yesu, hakuna aliye kama wewe Bwana Yesu. Inua mikono yako juu na muamini Mungu atafanya kazi yake kwa ndani mwenu. Jesus. Inua mikono yenu juu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu Kristo aliye hai, Jina lako lishuke, jina lako lenye nguvu na uwepo wako. Adonai, Simba wa Yuda, ni wewe tu peke yako wastahili siku zote, wajua siku zote. Hiyo anga Bwana Yesu Kristo aliye hai nazuia kutoka sasa hivi. Shetani aliyemenya maisha haya Bwana Yesu Kristo aliye hai hatakuwa na uwezo wala mamlaka tena ndani ya mtoto wako Bwana Yesu Kristo aliye hai. Jinsi umemleta kuna sababu ndani Baba mwenyewe, achilie neema ya utukufu wako. Madhabahu yote kiuchawi na nguvu zote zikamatwe katika masaa haya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana wewe ni Mungu uishie Bwana Yesu Kristo aliye hai, na jina lako litukuzwe Baba yangu wa Israeli. Ni wewe peke yako unastahili siku zote. Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ni wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye mamlaka. Baba, tazama uchawi huku Baba wa mbinguni Shaddai. Naingia katika neema hii Bwana Yesu Kristo aliye hai. Nakamata kila ardhi yote ambayo inasumbua mtoto huyu kwa kile walichofanya kisiri Bwana Yesu Kristo aliye hai. Jinsi nimemkosa katika masaa haya Bwana Yesu. Nimeingia katika ardhi za Bwana Yesu ya kiuchawi. Nimeingia katika madhabahu haya ya wachawi. Bwana Yesu Kristo aliye hai, Baba yangu wa Israeli, ninakamata hizi nguvu kwa damu ya Yesu. Ninakamata hii neema kwa jina la Yesu. Kila neema walimwekea mtoto wako mfalme, kila neema waliomchimbia Bwana Yesu, vitu ambazo walifanya kisiri ndani ya mtoto huyo Baba, nimeingia kwa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Nimeingia kwa hiyo madhabahu Bwana wa Mungu aliye hai, kila uchawi walioweka ndani ya mtoto huyo, kila madhabahu waliochimba ndani mwake, kila madhabahu walionena ndani mwake Baba, Baba, ninavunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Ninavunja hiyo roho waliotuma Baba, hiyo roho ambayo walituma Baba ndani mwake, kila roho ya yepo waliotuma Baba yangu Baba, ninavunja hiyo mamlaka kwa neema yako Bwana wa Mungu aliye hai, ninavunja hiyo Yesu Kristo. Wengine walimtamani Baba, kuna familia iliyomtamani Baba, lakini kuna chama walituma, kuna mambo walituma ndani mwake. Mwana wa Mungu Yesu uliye hai Baba, ninaingia na radi ya damu Yesu katika ndani ya madhabahu, katika ndani ya madhabahu Baba, ninachoma kila ngoma, ninachoma kila ardhi, ninachoma kila madhabahu, ninachoma ya madhabahu, ninachoma ya madhabahu, ninachoma ya madhabahu. Mwana wa Mungu uliye hai Baba, umeniita, umenituma Bwana Yesu ndani ya huyu mtoto Baba. Baba, ng'oa ya mamlaka Baba, ng'oa ya uchawi, uchawi aliyomsukumia Mwana wa Mungu uliye hai Baba, ng'oa ya uchawi Yesu, ng'oa ya uchawi Baba, ng'oa ya uchawi Baba, ng'oa ya uchawi Baba, ng'oa ya uchawi Elishadai, ng'oa ya uchawi Adonai, ng'oa ya uchawi, ng'oa ya uchawi, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kiuganga waliotuma, hiyo damu waliotuma, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Akikutana na watu, akikutana na mzee, anaona damu sio ya kawaida, sio ya kawaida. Baba wa mbinguni, nasimamisha, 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 nasimamisha. Imeandikwa, imeandikwa Luka 10:19, umenipa uwezo na mamlaka ya kusimamisha. Baba simamisha, Baba simamisha, Baba simamisha hiyo damu. Baba ondoa, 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 Baba ondoa kila mahali alikanyaka, alikanyaka vitu saa, alikanyaka uchawi wa, alikanyaka uchawi wa Baba wa mbingu, Baba wa mbingu, Baba wa mbingu, Baba ng'oa, Yesu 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 ng'oa. Hiyo madhabahu waliyomwekea, kwa nini wakamwambia utakapooleka hautaeleweka? Baba, nami ninasema kwa uwezo ulionipa ataeleweka, na hiyo damu imesimama katika ya masaa, katika ya masaa, katika ya masaa, katika ya masaa, katika ya masaa. As! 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 Ila ile Jesus. Tumbo lake tu. Yes. Baba, nimeyeyusha hiyo roho yote na imetoka katika jina la Yesu. Hataona hii kitu tena in the mighty name of Jesus. Hataona tena. Yes. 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 Yes.
Uchawi. Yes, yes, yes. In Jesus' mighty name. Be free in Jesus' name. Inua mikono yako juu kwa neema ya Yesu Kristo aliye hai. Yesu wa mbinguni, ushuke ndani ya mtoto huyu. Hii madhabahu ya giza yote inayomsumbua mtoto huyu. Out! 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 Ipigwe na radi ya damu ya Yesu. Madhabahu ya mateso, madhabahu ya kuhangaika, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya kimajini, itoke masaa haya, toka masaa haya, toka masaa haya, toka masaa haya. Radi hiyo, radi hiyo, radi hiyo, radi hiyo, radi hiyo. Piga hiyo madhabahu, piga hiyo roho, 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 piga hiyo roho. Kila mahali, kila mahali, tuma roho, tuma radi, kila mahali, tuma radi, tuma radi, tuma radi. Choma hiyo madhabahu, choma hiyo madhabahu, choma hiyo madhabahu, choma hiyo madhabahu, chomeka, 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 chomeka. Baba, uliweka ndani ya huyu mtoto kipawa kizuri, kipawa kizuri, kipawa kizuri. Ni nani alikamata hii uso? Ni nani alikamata hizo uso? Nani alikamata hiyo uso? Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, umenituma nifungue watoto wako. Nani alikamata hiyo anga? Nani alikamata hiyo anga? Nani alikamata hiyo anga? Hata uimbaji uko ndani mwake, hiyo mamlaka walioweka ndani mwake ya kiuchawi, ya kimapepo, asieleweke. Nami nimekamata hiyo madhabahu yao, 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 hiyo madhabahu yao. Chomeka, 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 chomeka wewe madhabahu, chomeka wewe dada, chomeka wewe madhabahu, chomeka, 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 chomeka. Ulioshika hii madhabahu, ulioshika hii kinywa chake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hizo ndoto mbaya anaziacha, anaanza kuota za Mungu, anaanza kuota za mwelekeo, mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Ingia sasa, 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 ingia na radi ya damu ya Yesu, ingia na radi, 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 in the name of Jesus. Yesu akutende mema. In Jesus' mighty name. Inua mikono yako juu. Naomba uinue mikono yako juu. Yesu wewe, in the mighty name of Jesus, kila nguvu zote na mamlaka waliotuma ndani ya mtoto huyu, Bwana Yesu Kristo aliye hai, kila alama ya magonjwa ambayo nataka awe nayo, mapresha ambayo hata ilimshika mzazi, Baba, wanataka itumike ndani ya mtoto huyu. Mwana wa Mungu Yesu aliye hai, wewe ni Alfa na Omega, mwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu, ni wewe tu peke yako. Mwili wake kuwashwa, mwili wake kuwashwa, miguu kufurafura, ni watu wanaomtazama katika anga ya ukiroho, katika ulimwengu wa giza. Kuna watu wanamumulika wakasema, hii boma ilifanikiwa na wasomi, hii boma ni watu wa kwenda mbali. Baba wa mbinguni Adonai, kuna magonjwa wanatuma ndani ya mtoto wako Eliabi, ndani ya mtoto wako. Nami umeniambia Bwana Yesu, utakapomgusa mkono, neema itamponya, neema itamponya. Yesu utamponya, Yesu utamponya kila ambacho anahitaji ndani ya maisha yake Baba, ndani ya mwendo wake, ndani ya maisha yake Baba, elimu anaitamani, akitaka kuwa dokta, akitaka kuwa nasi, achilia hiyo neema, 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 neema ya utawala, neema ya utawala, neema ya utawala, neema ya utawala, neema ya utawala. Penya sasa, penya sasa, penya sasa. Naondoa presha, naondoa presha, naondoa presha, magonjwa ya presha, naondoa mapresha, naondoa presha, naondoa presha, naondoa presha. Baba wa mbinguni.
Mwana wa Mungu, nimemgusa apone, apone, atafura tena hiyo miguu, atajikuna tena kwa mwili wake, atajikuna tena kwa mwili wake. Alama walimwekea nimeiondoa kwa jina la Yesu, nimeiondoa kwa jina la Yesu, nimeondoa alama, nimeondoa alama, nimeondoa alama. Kuna kijana aliyesoma mbele yake injinia kwa vitu vikubwa, Baba wa mbinguni, wanapanga kuishi Baba. Kuna wanadada wamesimama kinyume na yeye, Baba wa mbinguni, na madawa, na madawa. Mmoja ni Marakori, mmoja ni Moloya wa Bungoma, mwingine ni Mkisii. Watatumia dawa ya kukamata huyo kijana, Baba wa mbinguni, nami nimekansa Baba, nimekansa Baba, nimekansa Baba, nimekansa. Watamwona huyo, watamwona huyo, watamwona huyo, watamwona huyo, watamwona huyo. In the name of Jesus. Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu kwa neema ya Yesu. Inua tu mikono yako juu. Ufunge macho yako kwa neema ya Yesu Kristo. Inua tu mikono yako tu juu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kuna mtu mchawi mahali nasababisha kifo kwa hiyo familia, kwa sababu mchawi hastahili kuishi. Nasababisha magonjwa yasiyoeleweka. Sindano atakazopokea hakuna uponyaji wowote. Nasababisha kifo ndani ya hii familia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Watakapoona uso huo, radi ya magonjwa imeshaanza kwenda kule. Radi ya magonjwa imeanza kwenda kule. Radi ya magonjwa imeanza kwenda kule. Radi ya magonjwa inawapika kule. Kwa hospitalini watashindwa, wachawi watakufa tu, watawa watakufa tu. Nimekamata hizo nguvu, nimekamata hizo nguvu katika jina la Yesu. Nimekamata hizo nguvu, kamata hizo nguvu, nimekamata hizo nguvu, kamata hizo nguvu. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne, tano, sita, saba. Fire, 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 fire. Baba, nagusa uso huu. Kila nguvu walizotuma machoni haya, kila roho ya magonjwa ya kutokueleweka, magonjwa yanatoka wapi? Wote wakatabiri mambo kwa watoto, hata kifamilia, wakasema ya kwamba hakuna chochote ataona mwangaza, wacha aende mbali Saudi Arabia, lakini hakuna chochote atafanya. Mwana wa Mungu Yesu aliye hai, nimegusa ungu hii ngozi Baba, nimegusa bati la uso. Mwana wa Mungu Yesu aliye hai, ni kama nimegusa hata lile boma. Ninaanza kuyeyusha kila madhabahu, ninaanza kuyeyusha kila roho, ninaanza kuyeyusha kila nguvu, kila nguvu ya majini ndani ya familia. Mwana wa Mungu Yesu aliye hai, ingia kati upige kila roho, ingia kati upige kila madhabahu, ingia kati upige kila nguvu, nguvu ambayo iliingia ndani ya mama, nguvu ambayo iliingia ndani ya mama. Mwana wa Mungu aliye hai, kuna kitu uliweka ndani mwake Baba, ulimtuma akufanyie kazi yako, ulimtuma akufanyie kazi yako, lakini kuna muda ukasonga. Leo hii Bwana Yesu Kristo aliye hai, neema ulionipa baba yangu ni kama ni mamangu mzazi. Baba, ninamwambukiza hiyo roho tena, naambukiza hiyo roho tena Baba, naambukiza hiyo roho tena Baba. Alipuke kwa mlipuko wa Roho Mtakatifu, alipuke kwa mlipuko wa Roho Mtakatifu, kwa chochote atatamka. Kuna neema ndani ya kinywa Baba, kuna neema ndani ya kinywa Baba. Zaburi 8:2, katika kinywa kuna nguvu, katika kinywa kuna nguvu. Achilia nguvu sasa, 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 achilia nguvu sasa katika masaa haya, achilia nguvu Sasa, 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 achilia nguvu sasa. Penya ndani mwake, penya ndani mwake, penya ndani mwake, penya ndani mwake, penya ndani mwake. Pressure itoke ndani mwake, toka ndani mwake, toka ndani mwake, toka ndani mwake, mwili kutoka, toka ndani mwake, toka ndani mwake, toka ndani mwake, toka, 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 toka. In the name of Jesus. Yesu akushike mkono. Yeyote aliyekuwa kinyume na wewe wakonjeke na wafe wenyewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mtakatifu. Mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Hizo nguvu zipikwe na damu ya Yesu. Katika masaa haya, anza kuondoka ndani mwake, anza kuondoka ndani mwake. Watu wa kifamilia wanaoachilia uchawi huu, mesema kanako katafanya nini? Wachungaji wengi wamekukusa ukiwakejeli kwa madhabahu, ukisema hata nyinyi wachungaji ni mipango za kando. Basi kama unajua ni mipango za kando, hata tabiria kwangu kama ni mpango wa kando iko, ukaseme kwa jina la Yesu. Majini ya baharini, majini ya baharini, majini ya baharini. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nimekamata hiyo altar yenu, hiyo madhabahu yenu nimekamata, hiyo madhabahu yenu nimekamata, hiyo madhabahu yenu nimekamata, hiyo madhabahu nimekamata. Mlikamata uzao wake, nami nimewakamata nyinyi, nami nimewakamata nyinyi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia moto wa Yesu, achilia moto wa Yesu, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, watu wa majini, achilia moto, achilia moto, watu wa majini, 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 achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna ishara kuu, hakuna, oh, hakuna popote, na ishara kuu. Majeshi farasi nguvu za giza zimeshindwa na Yesu, nguvu za giza hakuna Mungu kama wewe.
Yote anahitaji ndani ya maisha yake. Baba, sikia ukamtendee jinsi anavyohitaji. Kila roho yote inayomtawala Bwana Yesu, ipigwe na radi ya damu ya Yesu Kristo aliye hai, na shetani ashindwe na mamlaka zake. The mighty name of Jesus Christ. Asante mfalme wa falme, kwa maana wewe ni Mungu uishie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu. Bwana Yesu, nyumba hii mikononi mwako, jinsi inaona mazito, Yesu ingilia kati, uirekebishe na ukaitakase na damu yako. Ipiganie nyumba hii Bwana Yesu. Neema yako itoshe nyumba hii, neema yako itoshe nyumba hii. Kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru. Melapo uko wapi? Kila mmoja afanye tu mikono yake mbele hivi. Yesu. Baba, ninafuta kila maagano mabaya kupitia kwa maji haya. Katika masaa haya jinsi wanapotoka mahali hapo, Bwana Yesu Kristo aliye hai, achilia neema, achilia nguvu, utakaso mpya ndani ya maisha haya. Wewe ni Mungu moto ulao kwa chochote kilichokuwa kinyume na maisha haya, nimevunja sote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maji haya Bwana Yesu ni mafuta yako. Watumishi wako kule mbinguni walitumia mafuta Bwana Yesu Kristo aliye hai, nami ulinituma tumia maji, nitakuwa ninaponya watoto wangu kupitia kwa hayo maji, tabadilisha maisha yao kwa chochote kilichokuwa kigumu, nitakurahisishia na utaona ushuhuda wangu mwanangu. Kristo aliye hai, fanya muujiza ndani ya haya maji, tenda ishara kubwa ndani ya watoto wako. E Mfalme, shuka na uchukue usukani, shuka na uchukue usukani. Yoyote aliye kinyume na maisha haya na ni mchawi, apate radi ya moto ndani mwake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza baraka, natangaza uzao huu kuinuliwa na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika masaa ya Bwana Yesu ninavunja kila altar zote in the mighty name of Jesus. Nafunja kila madhabahu yote, nafunja kila nira zote in the mighty name of Jesus. Nafunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafunja hizo roho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafunja kila viumbe vyote in the mighty name of Jesus. Funja hiyo mamlaka walioweka Baba, hata katika shamba waliweka misumi, vijiti vya kutokuinuka, vya kutokuchinga in the mighty name of Jesus. Wakujenga wakajenga na hakuna kukaa ndani. Hiyo roho ninaanza kusambaratisha katika masaa haya, nasambaratisha katika masaa haya, nasambaratisha katika masaa haya, nasambaratisha katika masaa haya kwa jina la Yesu. Radi ya Yesu, penya juu yao, penya juu yao, penya juu yao, penya juu yao, penya juu yao in the name of Jesus. Yesu mpanguse kwa kila mabaya yote. Nimeondoa kila hukumu wote in the mighty name of Jesus. Asante Mtakatifu Yesu Kristo aliye hai.
Kuna chochote kitaonekana tena mbele yako in the mighty name of Jesus. Hawa watu watapigwa na radi ya damu ya Yesu. Muda sio muda watakufa na mtakuja na ushuhuda. Watakufa, watakufa. Hawa watu watakufa. Kama hawatakufa mimi nitakufa. Wakufe hao watu. Mara ya kwanza, ya pili, tatu, nne, tano, sita, saba. In the name of Jesus. Muwe huru in Jesus' mighty name. Asante. Asante Mtakatifu.
Njoo wewe katika madhabahu. Dada kuja hapa. Umeniangalia tu na mimi pia nimekuangalia. Kuja tu. Wewe kuja tu unaniangalia ni kama unaficha chakula. Kuna hapana, si huyo. Kutu wewe. Ako wapi? Mtoto ambaye uko naye ni wako? Eh? Ni wa nani? Nimrudishe ama nataka mwingine? Umrudishe. Na ni mtu wa mtu. Mtu wa mtu. Basi alikwambia mtu wake ako wapi?
Hakuwa naye.
Na saisi ako wapi?
Ako kwake.
Ako kwake. Kuna mtu hapa ndani anamjua? Chunguza tu na anaitwa nani? Eric. Eric. Anakaa kwa hii plot. Oh. Unampenda? Ni mzuri huyo mtu sana. Wewe ulipandisha hasira na akakusoma na akasema huyo atanichinja kwa hii nyumba yangu. Sasa unataka kuchapa yeye, si unyenyekee tu yeye akutandike. Inua mikono yako tu juu. Anaitwa Eric nani? Eric Wafula. Western. Inua mikono juu. Alafu mtu usimchukie, si kupenda kwake, alisikia ushauri naye akaenda. Kuna watu walimupa ushauri juu yako. Asante Yesu. Bwana Yesu, mtoto wako ameteseka sana, amelia machozi sana, ametamani kujiua sana, na amesema nitaenda wapi? Alipata mtu walipendana, lakini Kristo umesema yeye alimuinukia naye akakasirika. Kando na hilo, wengine wakatokea kando wakamweka maneno yasiyofaa. Baba, nakushukuru katika masaa haya. Kijana huyu mahali alipo, Bwana Yesu, ninamfuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Eric, njoo kwa maisha haya. Njoo mwanangu mahali ulipo. Jinsi ulimgusa hii mkono ukimsalamia ukimwambia nakupenda, nimekusa huu mkono. Mahali ulipo nasema rudi kwa hii maisha. Rudi kwa haya maisha baba yangu. Rudi kwa maisha haya tena. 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 Rudi kwa hii uso tena. Rudi kwa hii uso tena. Kutokea leo hii Baba, ninaona anaenda kumtafuta. Anaenda kumtafuta. Anaenda kumtafuta. Anaenda kumtafuta mwenyewe. Eric, unaenda kumtafuta we mwenyewe. Msamaha inaenda kwa katikati na upendo na heshima. Yesu uko juu yako. Upendo na heshima urudiane tena. Upendo na heshima urudiane tena. In Jesus' mighty name. Yesu, naomba na kushukuru.
Unasikia sister yangu? Mungu anakupa mteko wa pili. Mungu anasema hivi. So wewe ulinitanganya mimi. Msiaitanganya watumishi wa Mungu tafadhali. Mnasikia nyinyi? Si mimi peke yangu kule nje. Dada, mimi nasengenyanga mtu kwa watu wengi. Dada huyo alimtamani Mungu amupe mume. Tuliomba na yeye ndio. Alikuwa anataka vitu mbili. Akasema chakua moja, lakini nilimwambia sitakuja tu. Mungu akambariki mzee na akambariki kazi. Na ni mzuri ku apply mtu huyu mtu. Akanitanganya. Pastor, nimepata mzee, nimepata kazi. Hadi Mungu akubariki dadangu. Nitumie namba yako ya simu. Every month natuma pesa ya rent ya kanisa, mimi ni member wako. Mpaka wale wezi. Unajua pasa akiongea hiyo kitu inamtoka. Kulika akikutana nawe mahali anakumbukanga hiyo story. Sasa hivi naongea hivi, nikikutana naye na nikumbuke hiyo maneno, mimi ndio nitakuwa na shida, sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia pasa, tena mambo imekataa kwa nyumba yangu. Nikasema safi. Lakini Mungu anaenda kurudishia. Wewe mai, wewe ndoa imeharibika na pasa anakuambia hapo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaenda kupangusa machozi yake. Anaenda kuwa sawa. Watu ambao mko na Evangelist amewaambia mnaye huyu yote yule ambaye anatafuta kazi. Wapeane tu namba hapa, anaandika hata jina lake hapa hivi na namba yako ya simu na anaandika mbele kazi. Hata ukitaka usiandike jina lako, namba yako peke yake kazi, hivyo tu. Walikuwa wanatafuta mtu kwenda hapa Lavington. Juzi tumehangaika kutafuta watu. Hakuna, tukabaki tu hivyo. Na mkiwa tu kwa manyumba mkutano wa katikati, njoo. Hata kama namba yako hujaipeana, wewe kuja tu hapa hivi. Utasikia tu mtu anakuja, kuna kazi kwa mahali. Na iko ya kwenda na kurudi. Hapa Lavington. Fanya hivi mikono yako. Utaishi na yeye. Utaishi na yeye. Fanya hivi kila mtu ameona. Fanya hivi watajua umekataa. Utaishi na yeye. Akibadilika, weka tu pamoja hiyo mikono. Nisaidie. Sasa unataka nifungue nini hapa mbele? Kasi Musa kupende kwa sababu visirani viko mingi. Ama unataka nini? Hii maji wenye unanawa tu utaamini. Afanye nini?
Amalizane na huko kwa boma kwanza, juu hao ndo wanaleta
Oh, nyumbani. Inua mikono yako juu. Nipe majina ya huyo mama. Rose.
Rose Mbaha Balwe.
Rose Mahakaiba.
Mbaha Balwe.
Tuseme tu Rose ni mchawi. Nataka tu mtu mmoja mkubwa ni nani hapo?
Rose na Menya.
Huyo Rose na Menya. Ni hawa? Ama nani aliandika hawa watu?
Inafanana kwa sababu mmetaja majina mpaka naangalia hapo, kwani ni hawa? Inua mikono yako tu juu. Ni mama kijana. Baba wa mbinguni, wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna aliye kama wewe. Kuna mambo mengi umemwonyesha mtoto huyu katika ndoto akipigana vita za kiroho, mfalme, lakini amekosa mtu wa kumtetea, wa kumsaidia katika maombi. Baba, jinsi ameingia katika mikono hii, ninakuomba unipe hekima na neema, niongozane na yeye Bwana Yesu, na tuangushe kila nguvu zote za giza ambazo zinakamata maisha yao. Mfalme wa wafalme, Bwana Yesu Kristo ali hai. Baba, ninahesabu 1 mpaka 7 kuonyesha ukamilisho ambapo unasema ya kwamba mtaangusha hizo neema katika jina la Yesu Kristo ali hai. Roho yangu ipatane na roho yake na tufunje madhabahu ya Mama Rosi nyumbani, ambaye anaroka wa wengine na mwingine anaroka wa wengine, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Mara ya kwanza naachilia moto ya damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu Kristo ali hai, naachilia radi ya damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo ali hai. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne, 5, 6, 7. Fanya kazi yako baba yangu, shuka ndani ya madhabahu, shuka ndani ya madhabahu, anza kupangwa ya madhabahu, anza kupangwa uchawi. Mama Rosi, mahali ulipo, ninatuma radi ndani ya macho yako, natuma radi ndani ya macho yako, tuma radi ndani ya macho yako. Radi ndio hiyo mama, radi ndio hiyo, hiyo uchawi wako unaangamana na, unaangamana na, unaangamana na, unaangamana na, unaangamana na hiyo uchawi, hiyo uchawi, hiyo uchawi. Baba wa mbinguni. Fungua moyo wako, fungua tu moyo wako, fungua tu moyo wako. Ndiyo, tunafunja huu uchawi, lakini dadangu, wewe ukipata kazi unaenda kutoroka. Kwa nini usambaratishe uchawi wa huyu mama na wewe unaenda? Jesus. Jesus. Wewe umeshatema mzee wako hayuko kwa hii roho yako. Dada, umeshamtema. Baada ya ibada unione. Unasikia? Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, my sister. Baba, hii maji ni damu yako. Nimebadilisha kwa damu yako sasa. Jinsi ilipotumika juu ya msalaba, ulisema yote yamekwisha. Na jinsi inatoa ndani juu ya mtoto wako, ninafuta kila alama yote na misukumo yote juu yake, na maagano yote waliofanya chini ya ardhi hii, chini ya madhabahu, na wakasema wacha tuone sasa. Baba, kupitia kwa ukombozi wako, achilia neema, achilia utukufu in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Damu ya kimapepo, damu ya mapepo ya ndoto mbaya, katika jina la Yesu Kristo hai. Damu kumwagika, nakataa yote, nakataa, nakataa yote kwa jina la Yesu, nakataa yote, nakataa, itatoka, nakataa yote, nakataa. Wachungaji waliofunga vitambaa wakasema lazima aumie, imekatwa, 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 imekatwa,
Asante Yesu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mtoto huyu Bwana Yesu Kristo aliye shetani anayetaka kuinda mtoto huyu. Angali mtoto mdogo sana. Nguvu zote ambazo zinatawala ndani ya mtoto huyu. Out! In the name of Jesus. Out! In the name of Jesus. Out! In the name of Jesus. Out! Madhabahu ya unyumbani ya uchombani ipigwe na radi ya damu Yesu. Pigwa na radi. Pigwa na radi ya damu Yesu. Pigwa na radi ya damu Yesu. Pigwa na radi ya damu Yesu. Kila laana walionena juu ya madhabahu haya watoto, wakasema watoto hao watahangaika wawe vipofu, nami nimecancel hizo nguvu, nguvu hizo nimecancel. Hata magonjwa kutokueleweka, watu wanakaa kama wameruka vichwa, hiyo mapepo out! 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 In the name of Jesus. Yesu, fanya msako ndani ya mtoto wako, fanya msako ndani ya mtoto wako kwa kile kinamsumbua ndani ya mwili huu. Baba, umponye jinsi unaponya wengine, achilia neema yako mbichi ndani mwake. Safari hii iwe safari ya usalama, safari hii iwe safari ya usalama. Kristo uliye hai, achilia neema, achilia utukufu, achilia neema, achilia utukufu, achilia neema. Nyumba hii ifunike na damu yako, funika nyumba hii na damu yako, mume wake mikononi mwako, umulinde na umtakase na damu yako. Alipo neema yako imtoshe. Asante Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Sifa na utukufu zikakurudiwe Yesu. Asante. Maji siko kwa duka. Mitungi iko hapo nyuma, mchote maji akunywe. Jesus. Hayo maji moja ni ya mtoto wako, moja ni ya mtoto wako, ingine ni yako. Ukitaka utashare na mzee wako, lakini watoto wako mmoja yake mwingine yake. Asante. Loose. Kila madhabahu mabaya juu ya mtoto huyu. Loose. In the mighty name of Jesus. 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 Loose. Awe salama, atakasike na damu yako Yesu Kristo aliye hai. Kasema acheni watoto wache kwangu. In Jesus mighty name. Yesu, naomba na kusafisha uso wa mtoto huyu.
Naomba tuinue mikono yetu juu tumshukuru Mungu.
Tuinue mikono yetu juu, tuombe Mungu. Mambo kuna Mungu anaenda kuwatendea. Asiye na kazi Mungu anaenda kumpa kazi. Aliyesumbuliwa na ndoa yake Mungu anaenda kuweka amani. Anayenyemelea mambo yako yote anaenda kuachana nayo. Nawe kuwa mvumilivu na uwe mnyenyekevu kwa jina la Yesu Kristo. Na siku ya Jumapili karibuni sana. Huenda tukawa na nyinyi wote mahali hapa. Karibuni. Wale ambao wataenda Bungoma pia nyinyi karibuni tu. On Saturday mchana tutakuwa hapa kwa wale ambao watakuwa wanaenda Bungoma. Lakini Sunday mimi nitakuwa tu hapa kuja tuabudu Kristo. Kuna watakaoenda Bungoma tuwakilishe kule. Sikutamani tuende na kanisa nyuma imefungwa. Karibuni siku ya Jumapili tarehe 16 tutakuwa na Holy Communion. Ambaye alikuwa anatamani apate ujauzito na kuupata kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo ndio itakuwa siku yako na Mungu atakukomboa. Hata kama mke wako ni mpango wa kando, mke wako ni mpango wa kando, hiyo siku ukikuja, njoo na karatasi weke tu kwa haya madhabahu, na Mungu atanena na moyo wako. Ukiwa wewe mama unafanya mpango wa kando, leta hiyo karatasi ukijua baada ya siku 3 kisonono itakusumbua kwa wiki mzima. Akiwa mwanaume, Yesu atafunga injini hiyo mwezi mzima, hakuna mahali utaenda kwa ajili ya vitu mbalimbali ambavyo si mzuri, bali Yesu Kristo anachukia. Wanadada wengine mko hapa hivi jihadharini na mambo yenu. Kuna mtu Mungu anaenda kumpa ujauzito na unaenda kukanwa